Sakafu, saruji, tiles na bomba la maji. Kwa hiyo mtu wengine walikutwa watu choo anacho lakini hakina mlango. Lakini sasa swala la kutafsiri mlango na nini lina changamoto, kwa sababu mtu mwingine anaweza kaweka kitu chochote kile cha kuonekana kwamba kinachomwezesha asionekane. Au wengine wamejenga vyoo vyao wakavijengea na kona, yani wakajenga kama elo hivi. Kwa hiyo unaingia hivi unakata kona. Kwa hiyo tayari ameshajificha, hawezi kuonekana. Kwa hiyo lakini pia sheria inasema, je, sheria inasema ukikuta huna mlango unapigwa faini? Sheria inasema ukikuta huna paa unapigwa faini. Sheria inasema kwamba ukiwa huna sakafu ya simenti unapigwa faini. Ukweli ni kwamba hiyo sheria ndogo ya kuimarisha afya na usafi wa mazingira hakuna mahala popote iliposema kwamba choo kikutwa hakina paa, hakina mlango, hakina sakafu, mwananchi apigwe faini. Kwa hiyo mimi kama mwakilishi wa wananchi naona tu kwamba operation hiyo ililenga kuwaibia wananchi fedha zao, kuwanyanyasa na kuwaadhibu kinyume cha sheria. Lakini namba 4 ni matumizi makubwa ya nguvu yanayokinzana na utawala bora na haki za binadamu, ikiwemo watuhumiwa kupigwa. Walikuwepo watuhumiwa ambao walikiri kupigwa, na bahati nzuri watendaji wa vijiji walikuwepo wa maeneo hayo, hakuna aliyebisha kwamba hawakupigwa. Mwenye viti wa vijiji walikuwepo, wenye viti wa vitongoji walikuwepo, kwa sababu operation zilikuwa kwenye mikutano yangu wote hao walikuja na ambao walihusika wakati operation hizo zikiwa zinafanyika. Kwa hiyo kadhalika kupakiwa kwenye gari ikiwemo akina mama wajawazito na wenye watoto wachanga, na kusitisha na kuwatishia kwamba wanawapeleka polisi kama hawatalipa faini ya shilingi 50,000 na shilingi au hadi 300,000. Watoto wachanga walilia siku nzima na kushindwa kunyonya baada ya mama zao kushikiliwa kwa muda mrefu na wengine kujificha kwa kuogopa kukamatwa. Mfano kijiji cha Nzanza, kata ya Mwabusalu, wilaya ya Meatu, ambako wananchi hao walijitokeza bayana na viongozi wao walikiri ni kweli kwamba akina mama wengine walienda kujificha mtoni kutwa nzima wakiogopa kukamatwa, kwa sababu anajiuliza 50,000 mimi sina. Sasa na bahati mbaya wanaokamatwa, mwenye choo, mwenye bafu, wote wanakamatwa. Kwa hiyo sasa hakuna namna yote ya kusubiri tena, kwa sababu haisubiri mwenye kosa. Kwa hiyo wengi wakakimbia kwenda kujificha, na ile ya kulazimishwa kwamba unayekutwa unapandishwa kwenye gari unaambiwa bana wewe tunakuchukua. Sasa watu wengi wanaogopa kwamba ukibebwa hapa utolewe huko Nzanza au utolewe kule Ng'anga uletwe mpaka hapa Mwanuzi, na unaambiwa kwamba mambo haya yatakuwa makubwa ukiendelea kuchelewa. Kwa hiyo vitisho hivyo na unyanyasaji huo uliwafanya akina mama hao au wananchi hao kutokutendewa haki kwa mujibu wa haki za binadamu ambazo kila binadamu anastahili kufanyiwa. Lakini namba 5 ni uangalizi wa wagonjwa kupigwa faini. Jambo lingine la ajabu ambalo tulishuhudia ni kwamba waangalizi wa wagonjwa wa kipindupindu wakiwa hospitali au kwenye kituo cha afya walikamatwa na kupigwa faini ya uchafuzi wa mazingira, na ndiyo sababu ndugu zao ya kuugua kipindupindu. Mfano kijiji cha Tindabuligi, waangalizi wa wagonjwa walikamatwa na kupigwa faini ambao ni ndugu Magese Maruru shilingi 50,000, ndugu Maira Nyenye shilingi 50,000, ndugu Mayenga Kawa shilingi 50,000, ndugu Rugoto Joji shilingi 100,000. Wananchi hawa walilipa faini bila kosa lolote, kisa wanauguza wagonjwa katika kambi ya matibabu ya kipindupindu ya kijiji cha Tindabuligi. Yaani wewe unauguza ndugu yako, ndugu zao walikuwa wamelazwa. Sasa ndugu zao wako pale nje pale wakiwahudumia wagonjwa wao, akikosa maji afuatia, akisema asaidiwe nini anafanya. Sasa timu ya ukaguzi wa usafi wa mazingira ikafika ikawakamata na kuwapiga faini kwamba nyinyi ni wachafu, ndio maana ndugu zenu wanaumwa kipindupindu, na kupigwa faini, jambo ambalo ni kinyume kabisa na sheria na hakuna mahala popote ambako sheria inasema hivyo, lakini ni unyanyasaji mkubwa na ni kinyume cha haki za binadamu. Mtu ambaye anahudumia mgonjwa kwenda kukamatwa na kupigwa faini bila sheria yoyote, na ni ukatili. Sisi tunauona kwamba huu ni ukatili wa hali ya juu, na unashangaa kwamba mambo haya yanawezaje kufanyika. Yaani timu ya ukaguzi iliyoundwa na timu ya ukaguzi ambayo imetumwa na mkuu wa wilaya Imetumwa na mkurugenzi mtendaji iende kwenda kuwasaka mpaka wananchi ambao wanauguza wagonjwa na wapigwe faini na walipe hiyo faini. Bado waliowatuma na wenyewe wakaona hiyo ni sawa tu. Lakini jambo lingine la sita tuliloliona ni mamalishe kutozwa faini kwa makosa ya kusingiziwa mmoja kwa tuhuma za kutokupima afya. Jukumu la ukaguzi wa kupima afya za mamalishe ni la afisa muidhinishaji kama inavyoelezwa katika kifungu cha 4, 5, 5, 1 na 22 cha sheria ndogo ya kuimarisha afya na usafi wa mazingira za halmashauri ya wilaya ya Meatu. Akina mama hawa wameadhibiwa bila huruma wakiwa hawajawahi kukataa ukaguzi wala kupima afya, hawajawahi kukataa ukaguzi wala kupima afya zao. Huu ni unyanyasaji mkubwa wa kina mama wajasiriamali wadogo wanaohangaika usiku na mchana kutafuta mitaji hadi kulazimika hata kutumbukia kwenye mikopo ya kausha damu. Mfano, katika kijiji cha Mwabusalu akina mama wanne walikamatwa na kulipa faini ambao ni Tabiza Boniface Masunga, Sane Masanja Nyenye, Getruda Susila Madoni, Kwandwe Mjaji, ambao walilipa shilingi 200,000 kwa pamoja, ambapo kila mmoja alitozwa faini ya shilingi 50,000, jambo ambalo ni kinyume cha sheria. Akina mama ntilie hao ambao wanafanya kazi zao, okay, sheria kweli inataka wakaguliwe. Yaani afisa muidhinishaji awakague wanapofanya shughuli zao ili kujiridhisha na mazingira ya biashara au eneo hilo la utoaji wa huduma hiyo ya mama ntilie lilivyo. Na sheria imesema wazi watakaguliwa kila baada ya miezi 6, na wakikaguliwa kila baada ya miezi 6 watapimwa afya zao. Sasa hawa akina mama kwanza hawajawahi kukaguliwa hata siku moja. La pili, hawajawahi kutakiwa kupima afya zao. Ilikuwa ni jambo la afisa muidhinishaji kuwafuata kwenye eneo lao la kazi, kuwakagua na kuwapima. Na vyote hivyo wanalipia 5,000 kukaguliwa, wanalipia 10,000 kupima afya zao. Wanalipia 5,000 kupima afya zao. Jumla ni shilingi 10,000. Kwa hiyo kilichotakiwa kwa afisa muidhinishaji ilikuwa ni kwenda kwenye hilo eneo la Mwabusalu kuwakagua hawa akina mama, kuwakagua wangelipia hiyo shilingi 5,000 na kuwapima afya zao wangelipia hiyo shilingi 5,000, jumla 10,000. Lakini badala yake akina mama hawa walifika na kukamatwa na kuambiwa ni wachafuzi wa mazingira na kupigwa faini ya shilingi 50,000, alafu baadaye wakakaguliwa tena na wakapima afya tena. Kwa hiyo wakalazimika kulipa shilingi 60,000. Sasa sina tatizo sana na ile 10,000 kwa sababu iko kwa mujibu wa sheria, na ndio wataalamu wetu wanatakiwa kufanya hivyo, kuwakagua, kuwapima ili kujiridhisha na afya zao wawepo katika maeneo yao ya kazi. Sasa hii shilingi 50 ambayo walienda kupigwa faini hii ilikuwa ni unyanyasaji tu, ilikuwa ni utafutaji tu wa fedha. Tukiangalia hawa kina mama ntilie hawa wote tunajua mitaji yao, ndio hao hao ambao wako kwenye vikundi mbalimbali vya kina mama vya kukopeshana, ndio hao hao ambao wako kwenye mikopo mikubwa ya kausha damu. Wewe bila huruma, mtendaji wetu, mkurugenzi mtendaji, bila huruma, mkuu wa wilaya, tena mwanamke, unaruhusu operation inaenda kwa kina mama wenzako ambao wana mikopo ya kausha damu. Mama ana kipato cha shilingi, anahangaika kwa siku hata 10,000 yenyewe kuipata hamna. Na katika hiyo shilingi 10,000 anayoipata anatakiwa kupeleka kwenye kausha damu zaidi ya 10,000. Alafu unaenda kumtoza faini ya shilingi 50,000 bila huruma. Na hapo tena unaongezea na ukaguzi shilingi 10,000, 60,000 kila mmoja. Hawa kina mama sasa hivi kwa sababu walikuwa wanaogopa kukamatwa, wamekopa fedha kutoka kwa watu mbalimbali kwa riba, na ina maana kwamba ukijumlisha mikopo alionayo ya mtaji, ukijumlisha na ile 60,000 ambayo amepigwa fine, maana yake kwamba wako kwenye umaskini mkubwa sasa hivi, wanahangaika usiku na mchana sasa wafanyia kazi ya kulipa faini iliyotozwa na mkuu wa wilaya ili warejeshe. Wanahangaika mtaji wao ambao wanaobembeleza nao kila siku. Lakini mambo haya yamefanyika kinyume cha sheria na ni jambo ambalo haliwezi kukubalika. Na mimi hapa ndio maana nawataja mpaka na majina, kwa sababu najua watu wanavyopotosha, na pengine mtu akishafanya kosa anaanza kujitetea kwa kila aina anavyoweza kujitetea. Hawa kina mama wako available, nenda Mwabusalu utawakuta. Wanyanza nimewazungumzia, wale wenye wagonjwa kule nimezungumza kule Tindabuligi, mtu ana mgonjwa na amelazwa na ndugu yake nyumbani kwake, anachoa na kila kitu.
Unakamatwa, unapigwa faini. Utozaji wa faini ya uchafuzi wa mazingira. Utozaji wa faini. Sasa kwenye faini kulikuwa na changamoto gani? Wananchi walilazimishwa kulipa faini kwa nguvu na bila kujaza hati ya kukiri kosa, jambo ambalo ni kinyume na kifungu cha 28 na kama ilivyoonyeshwa katika jedwali la 7 katika sheria ndogo ya kuimarisha afya na usafi wa mazingira ya halmashauri ya wilaya ya Meatu ya mwaka 2015 kuhusu mamlaka ya mkurugenzi wa halmashauri kufifisha kosa, yani compounding of offenses. Hii ina maana gani? Sheria inasema ukiamua sasa mwananchi umtoze faini, lazima mwananchi yule akubali kwamba yeye amekosea. Na akikubali kwamba yeye anakosea, unatakiwa umpe fomu maalum aijaze, ambayo kwenye sheria ndogo ipo kwenye jedwali la 7. Anaijaza ile fomu kwamba mimi Kwandu Madakila nimekutwa na makosa haya, ninakiri kulipa faini ya shilingi kadhaa. Anaweka na sahihi yake. Baada ya hapo ndiko mnaenda kutoza faini. Kama mwananchi hajasaini ile fomu, maanake kwamba yeye hajakubaliana na makosa. Na kwa sababu wewe mtaalamu wa serikali au wa halmashauri, wewe sio mahakama, ni mahakama peke yake iliyopewa mamlaka ya kusema fulani amekosea. Na ndiyo maana wanalazimika kujaza hii fomu ya kukiri kosa ili wewe mkurugenzi sasa wa halmashauri uweze kuchukua nafasi yako. Bila mwananchi kujaza hii fomu ya kukiri kosa, huruhusiwi kumpiga faini. Ukimpiga faini, maanake ni kwamba umemlazimisha, umetumia mabavu makubwa. Mtu anaweza kusema ulimtishia kumuua, ulikuwa unamharasi, ulikuwa unampiga, ulikuwa unamlazimisha, vinginevyo ndio maana akalazimika kukulipa. Lakini sheria yetu inasema ni lazima ukiri kosa, hati ya kukiri kosa. Sasa wananchi wetu wote hawa waliotozwa faini, hakuna hata mmoja ambaye alikiri kosa. Lakini kwa sababu walikuwa wanalazimishwa, unakuta mama pale na mtoto unaambiwa panda kwenye hili gari na tunaondoka na wewe, walilazimika kulipa. Lakini jambo la pili, fedha ilipokelewa kwenye risiti za makaratasi badala ya risiti za kielektroniki, yani receipts zilizotolewa kwa wananchi ni stakabadhi za mchango wa maendeleo ya vijiji badala ya risiti za kielektroniki za post na kadhalika. Pia fedha hazikuingizwa katika fungu la mapato kasma ya fedha faini mbalimbali kama ilivyoidhinishwa katika bajeti ya halmashauri ya wilaya ya Meatu ya mwaka 2024-2025, ambapo mapato haya yalipaswa yapokelewe kwa mfumo wa kielektroniki posi kama yanavyopokelewa mapato mengine ya halmashauri. Kitendo cha timu ya mkuu wa wilaya kuacha utaratibu uliowekwa kisheria wa kupokea fedha za umma kupitia mfumo wa posi na kadhalika na kuamua kupokelea kupitia stakabadhi ya michango ya maendeleo vijijini ni kinyume cha sheria na ililenga kutengeneza mianya ya kufuja fedha za umma. Hii timu ya ukaguzi walijua kwamba wakitumia posi hawatazila hizo hela, na wao walitaka wakimaliza tu kukusanya pale waanze kuzitumia. Kwa hiyo wakaamua kukwepa elektroniki, wakakwepa posi, wakapokea fedha mkononi, wakageuza stakabadhi za michango ya maendeleo za vijiji kupokelea hizo faini. Sasa zile risiti za HW5 ni kwa ajili ya kupokelea mapato ya michango ya wananchi ya maendeleo. Faini walizokuwa wanatoza hazikuwa mchango wa wananchi, na zile ni kwa ajili tu ya michango. Hiyo waliokuwa wanatoza wao ni faini, na inapokelewa kwenye kasima inayoitwa fungu la mapato kasima ya fedha kwa halmashauri. Fedha hizo zingeingia kwenye fungu maalum. Sasa kitendo cha kukwepesha fungu hizo kupokelewa kwenye kasima maalum, kitendo cha watendaji wa serikali kukwepa kutumia posi kwa mujibu wa sheria, kwa sababu sasa tumeshakubaliana fedha yoyote ile ya serikali inakusanywa kielektroniki kupitia mifumo maalum ikiwemo mfumo wa posi na mifumo mingine ambayo ilishakubalika na serikali kukusanya mapato ya serikali. Sasa kwa nini watendaji hao walikwepa kutumia posi, na posi hizo zipo na walijua wanaenda kwenye operation, walijua kuchukua tu posi? Kwa hiyo kitendo cha kukwepa posi ilikuwa ni maandalizi ya kutengeneza mianya ya kufuja fedha hizo za umma. Lakini jambo la tatu katika mambo ya kupiga faini, ya sheria cha kutumia fedha mbichi. Fedha zilikusanywa hapo hapo, wakapiga faini hapo hapo na wakatumia hapo hapo.
Fedha ya faini zilikusanywa na ziliondoka na timu ya ukaguzi ya mkuu wa wilaya ya Meatu kwa madai kuwa fedha hizo ndizo zitakazotumika kugharamia posho na mafuta ya kuendesha operesheni ya ukaguzi wa vyoo. Watendaji wa vijiji wa maeneo husika, licha ya vitabu vyao kutumika kukusanyia fedha, hakuna hati ya makabidhiano ya fedha kwa maafisa hao wa halmashauri wala makubaliano na serikali za vijiji husika. Sheria ya fedha za umma haziruhusu utaratibu huu, na kitendo hiki ni wizi na ni ubadhirifu wa fedha za umma kwa kisingizio cha kusimamia sheria. Hapa wanatumia kitabu cha serikali ya kijiji ambayo ni michango ya serikali ya kijiji. Fedha zimepokelewa kupitia kitabu hicho, lakini mwisho wa siku wale maafisa waliokuwa wanahusika kwenye operation walibeba hizo fedha wakaondoka nazo, wakamwacha mtendaji na hakuna makabidhiano yoyote. Kitabu chake kimekusanya fedha, lakini fedha zimeondoka na watendaji wa halmashauri, wakidai kwamba hizo ndio zinazotumika kulipia gharama za mafuta na posho yao wanapofanya kwenye operation. Jambo hili haliruhusiwi kwa mujibu wa sheria zetu za fedha, na tulishapiga marufuku matumizi ya fedha ya aina hiyo. Na katika kipengele hiki nasikitika kwamba mkurugenzi mtendaji wa halmashauri tulikuwa naye kwenye baraza lililopita, hata mwezi haujaisha, akiwa yeye mwenyewe kwa sauti yake na kwa kauli yake analalamikia juu ya ufujaji na ubadhirifu mkubwa wa fedha za halmashauri ya wilaya Meatu unaofanywa na baadhi ya watendaji. Sasa kama hizo kauli anazitoa mkurugenzi mtendaji, nini kilichompelekea ashawishike kuruhusu ukusanyaji wa mapato kwa utaratibu huu? Fedha zinakusanywa, zinatumika, na ukikusanyia fedha kwenye kitabu cha serikali ya kijiji, maanake fedha hizo kutumika ni lazima serikali ya kijiji hicho husika iizinishe kwamba hizo fedha zinatumika kwa shughuli gani. Haziwezi kutumika, haziwezi kukusanywa kwa kupitia vitabu vya halmashauri alafu zikatumika kwa utaratibu mwingine na bila serikali ya kijiji kutoa kibali na kuruhusu jambo hilo. Kwa hiyo kitendo hiki kilichofanywa za kukusanya fedha kuukwepa utaratibu uliowekwa kisheria zililenga kutoka siku ya kwanza kuzifuja fedha hizo, kufanya wizi, kufanya ubadhirifu wa fedha za umma, wakisingizia kwamba wanatekeleza sheria, lakini huo ni uvunjifu mkubwa wa sheria na hairuhusiwi kabisa. Sasa jambo la nne katika ukusanyaji wa mapato lililokosewa, kukusanya fedha za umma bila kutoa risiti. Kuna wananchi, baadhi ya wananchi walilipia faini ambalo haliruhusiwi kisheria na ni wizi na ubadhirifu wa fedha za umma. Mfano kijiji cha Mwabusaru, ndugu Isaac Mayaya, ndugu Stefano Mwitagura, ndugu Horo James, ndugu Esther Mboje, ambao wote kwa pamoja walipigwa faini ya shilingi 200,000, ambapo kila mmoja alilipa faini ya shilingi 50,000. Wananchi hao walitokea kwenye mkutano wangu wa majadiliano wakati nafuatilia hizi kero za wananchi, wakidai kwamba wao walilipa fedha na mtendaji wa kijiji wa eneo husika ni shahidi, na mtendaji wa kijiji alikiri kwamba kweli walilipa faini, lakini risiti hawakupewa. Sasa utaratibu wa kupokea fedha za umma, hairuhusiwi kupokea fedha za umma bila kutoa risiti, na ukifanya hivyo maana yake umevunja sheria za nchi, lakini ukweli ni kwamba unawaibia wananchi hao na unaibia serikali fedha zake. Kwa hiyo huo ni wizi, rushwa na ubadhirifu wa fedha za umma, ni jambo ambalo haliruhusiwi, na ushahidi tunao, na mtendaji wa kijiji husika aliandika barua ya kukiri kwamba hawa wananchi kweli walitoa fedha, lakini timu iliyokuwa inahusika kwenye ukaguzi haikuwapa risiti. Sasa hayo ndiyo mambo ambayo tuliweza kuyaona kwa ujumla, ambako mnaona waandishi wa habari kwamba kulikuwa na ukiukwaji mkubwa wa sheria. Kwanza ukiukwaji mkubwa upande wa kuwaonea wananchi, kuwaadhibu wananchi kwa makosa ambayo hayapo, kuwaadhibu wananchi kwa makosa ambayo hayapo hairuhusiwi na ni kinyume cha sheria. Kupokea fedha za umma na kutumia fedha za umma kinyume cha sheria ni mambo ambayo hayaruhusiwi, ni mambo ambayo hayakubaliki. Baada ya kuwa nimefanya ukaguzi kwenye maeneo hayo, nilimsikia mkuu wa wilaya ya Meatu katika mahojiano maalum ambayo alifanya na waandishi wa habari, nikasikia majibu yake.
Na mimi nilisikitika sana kwa sababu nilitegemea kwamba nilisikitishwa na kauli na kejeli na dharau za mkuu wa wilaya Meatu Fauzia Hamidu Katumbula kuwa malalamiko ya wananchi kuhusu dhuluma na kutozwa faini kinyume cha sheria, kuteswa na kunyimwa fursa ya kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura eti ni baadhi ya watu kujitafutia umaarufu na ni siasa za maji taka. Nilitegemea kiongozi mwandamizi wa serikali katika wilaya aliyepewa dhamana kubwa na Mheshimiwa Rais angejipa tu muda wa kujiridhisha juu ya uhalali wa malalamiko ya wananchi badala ya kupuuza na kutoa lugha za kashfa na dharau za kiasi hicho. Kwa sababu alipohojiwa mkuu wa wilaya, yeye alisema tu ukisikia maneno hayo ni watu wanajitafutia sifa, na hizo ni siasa za maji taka. Sasa wewe mkuu wa wilaya, timu uliituma kuja kufanya operation huku, hujawasikiliza wananchi hao, unawezaje kuwapuuza moja kwa moja badala ya kujipa tu muda kwamba hebu ngoja, kama wananchi wanalalamika ni kijiji gani, wacha niende kwenye kijiji hicho husika nikaangalie kuna shida gani, kweli haya yamefanyika, na unaangalia unaweza kuona nini cha kufanya. Sasa DC anadai kuwa mapato na faini ya usafi wa mazingira yanakusanywa kwa kutumia vitabu vya HW5 kwa kuwa yanakusanywa kwa kutumia sheria ndogo na sio mapato yote ya halmashauri yanakusanywa kwa kutumia mfumo wa posi. Sasa uwezo ukategemea kama maelezo kama haya yanaweza kutolewa na mkuu wa wilaya. Si serikali nzima tulishakubaliana mapato yote ya serikali yanatozwa kupitia elektroniki. Na hakuna tena yeye angetaja basi kwamba ni kanuni gani ya fedha anayoitumia yeye ambayo inasema kwamba unaweza ukatumia kwa mfumo mwingine tofauti na posi. Lakini badala ya kueleza kiujumla, mkuu wa wilaya alipashwa kueleza umma ni sheria gani iliyompa mamlaka ya kukusanya matumizi na kutumia fedha za umma nje ya mfumo wa elektroniki. Mapato ya halmashauri kwa sehemu kubwa yanakusanywa kwa kupitia sheria ndogo. Kwa nini mapato ya faini ya usafi wa mazingira yabaguliwe? Hata sheria zote tunakusanya kwa sheria ndogo. Mapato karibu yote tunakusanya kwa sheria ndogo, iwe ya mazao iwe ya nini. Kwa nini ikifika kwenye usafi wa mazingira inasemwa kwamba hiyo inatakiwa tukusanye kwa makaratasi? Kwa sababu naona yeye mwenyewe mkuu wa wilaya pamoja na timu yake walikubaliana kwenda kuchukua fedha za umma na kuzitumia kinyume cha sheria na taratibu. Vitabu vya HW5 ni vitabu vilivyokuwa vikitumika zamani kukusanyia mapato kabla ya mfumo wa elektroniki haujaanza. Na kwa sasa vitabu hivi vinatumika katika kata na vijiji kukusanya michango ya maendeleo ya vijiji katika kuchangia nguvu kazi ya wananchi katika ujenzi wa shule, zahanati na kadhalika. Fedha hizi zinakusanywa na kusimamiwa na serikali za vijiji. Sasa operation hii haikuwa ya kijiji, ilikuwa ni operation ya wilaya, na mapato haya yameenda na wilaya. Na ndio maana hizo risiti zimeandikwa michango ya maendeleo, hazijaandikwa faini ya vyoo wala faini ya usafi wa mazingira. Kwa hiyo unapoeleza vitabu vya HW5 kutumika kukusanya fedha za umma ni mwendelezo wa ubadhirifu tu, na ni jambo ambalo mkuu wa wilaya alitakiwa yeye kulikemea, lakini inavyoonekana hapa kwamba yeye ndio ana na hayana msingi wa kisheria. Hata timu ya operation kwani hata hivyo timu ya operation iliondoka na fedha zote na bila ridhaa ya serikali ya vijiji, na walipohojiwa walieleza kuwa fedha hizo ni kwa ajili ya kugharamia posho, malazi na mafuta ya operation. Kwa kutumia sheria ndogo, wataalamu wa kituo cha afya cha Mwandoya katika operation hiyo walipokwenda kufanya ukaguzi wa mazingira ya biashara na kupima afya ya mamalishe kwa mujibu wa kifungu cha 5 1 4 5 na kifungu cha 22 cha sheria ndogo za halmashauri za kuimarisha afya na usafi wa mazingira za halmashauri ya wilaya ya Meatu za mwaka 2019 katika vijiji vya Mwabusalu walikusanya mapato kwa kutumia mifumo ya kielektroniki badala ya HW5 iliyotumika na timu ya mkuu wa wilaya. Kwenye tukio hilo hilo, wala akina mama kwenye ile hatua ya kukagua biashara zao mama ntilie pamoja na kuwapima afya zao, watendaji wetu wa kituo cha afya cha Mwandoya walipoenda pale, wenyewe walifuata sheria kabisa inavyosema. Wakatoza fedha ya kukagua shilingi 5,000, wakatoza fedha ya kuwapima wale wakina mama shilingi 5,000, jumla shilingi 10,000 kwa mifumo ya elektroniki na wala sio kwa makaratasi kama timu ile ya mkuu wa wilaya ilivyotoza. Kwa hiyo hata hii nayo ya kusema kwamba sio mapato yote yanakusanywa kwa nani, kwa sheria ndogo hiyo hiyo mapato haya yalikusanywa kwa posi.
Lakini faini ya shilingi 50,000 50 ambayo mama ntilie ametozwa ilikusanywa kwa makaratasi. Kupima afya na kukaguliwa walilipa kwa mifumo ya elektroniki. Kwa hiyo unaona kabisa ile timu ya mkuu wa wilaya ilikuwa imepanga njama gani juu ya wananchi na juu ya fedha za umma. Kwa hiyo utetezi wa mkuu wa wilaya kuhusu risiti za HW5 za makaratasi ambao umewezesha timu ya wilaya kukusanya fedha nyingi za umma na kuzitumia ni kinyume cha sheria na inathibitisha kuwa mkuu wa wilaya huyo alipanga njama za kuwaibia wananchi na kufanya ubadhirifu mkubwa wa fedha za umma. Lakini jambo la pili katika maelezo ya mkuu wa wilaya ni kwamba eti mkuu wa wilaya anadai wananchi wanaolalamika kukamatwa ni wale ambao hawana vyoo na wanajisaidia ovyo ovyo na kueneza magonjwa ya kipindupindu, na kwamba hakuna aliyekamatwa na kupigwa faini ambaye ana choo wala mgonjwa, isipokuwa kuna watu wanajitafutia umaarufu na hizo ni siasa za maji taka. Sasa mimi ni mbunge mwenye kiapo na wananchi hawa ndio nao wawakilisha mimi. Nimeenda kwenye maeneo nimekuta wananchi hawana vyoo, wana vyoo, wana bafu, wamepigwa faini. Wagonjwa wale walezi wa wagonjwa wengine nimewakuta hospitali na marisiti ya kupigwa faini wakiwa wanauguza wagonjwa. DC anasema kwamba hizo ni kujitafutia umaarufu. Sasa mimi nikatafuta umaarufu kwa wagonjwa, yaani ni umaarufu upi? Na siasa za maji taka yapi? Yaani wananchi wale wanauguza wagonjwa wamepigwa faini, halafu kweli unaweza ukasema kwamba wananchi wanajisaidia ovyo ovyo, wakiwemo watu wa rika zote mpaka wazazi wake wanajisaidia ovyo ovyo. Mimi nimefanya ziara kule, sijaona kwamba ile timu ya ukaguzi hayo mavi walienda kuyakuta wapi. Yaani kwamba wameenda wananchi wanajisaidia ovyo ovyo, si lazima ukute kuna. Sasa unatoa kauli kwamba hao wanajisaidia ovyo ovyo na wale wote wanaolalamika ni wale ambao hawana vyoo. Wakati sisi huku tumejiridhisha watu wana vyoo wamepigwa faini, watu wana mabafu wamepigwa faini, watu wanachimba choo amepigwa faini, mtu mama ntilie tu ameenda kupigwa faini. Hata swala la choo halipo. Mtu anasubiri mgonjwa amepigwa faini. Halafu mkuu wa wilaya yeye anasema hizo ni kujitafutia umaarufu na ni siasa za maji taka. DC anadai wananchi wakiwemo wazee, akina mama, viongozi wa serikali za vijiji, waheshimiwa madiwani, wabunge kulalamika ukiukwaji wa sheria wa zoezi la ukaguzi wa usafi wa mazingira ni kujitafutia umaarufu na siasa za maji taka. Ni kauli ambazo zinauzi sana kwa viongozi ambako sababu yeye na sisi kila mmoja amepewa nafasi yake kikatiba. Mkuu wa wilaya anasimamia upande wa serikali, mbunge ni mwakilishi wa wananchi na ameapishwa kufanya hilo jambo na hafanyi kwa bahati mbaya, na hakuna mwenye nguvu kuliko mwenzake. Hakuna mwenye nguvu kuliko mwenzake. Mbunge anayo mamlaka yake na ana jukumu lake, na mbunge ni oversight ya serikali kwa mujibu wa ibara ya 63, ambako mbunge ana kazi ya kuisimamia serikali na kuishauri serikali. Katika kuisimamia, kwa hiyo kumsimamia, una uwezo wote wa kumwelekeza chochote cha kufanya mkuu wa wilaya ambacho hakifanyiki sawasawa kwa wananchi, na unaweza kuzuia jambo lolote unaloona kwamba hili linafanyika kinyume. Kwa hiyo mbunge anapofanya kazi yake hafanyi kwa kumbembeleza DC, hafanyi kwa kumbembeleza mkuu wa wilaya, hafanyi kwa kumbembeleza mkuu wa mkoa, hafanyi kwa kumbembeleza waziri, hafanyi kwa kuwabembeleza watendaji wa serikali. Anafanya kwa misingi aliyopewa kisheria na kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na DC hana mamlaka ya kuwabeza viongozi wa kuchaguliwa, hana uwezo huo. Hata Mheshimiwa Rais mwenyewe hawezi akabeza wabunge wake. Rais anasimamiwa na bunge na linamuongoza nini cha kufanya, kama bunge lililochaguliwa na wananchi kuisimamia serikali kwa mujibu wa ibara ya 63. Na bunge sio taasisi ya serikali.
Bunge ni chombo cha kuisimamia serikali na kuielekeza nini cha kufanya, na ndio maana hata sheria, serikali inaleta mapendekezo tu bungeni, sisi ndio tunatunga sheria kama wabunge. Hata bajeti serikali inaleta mapendekezo tu kwetu sisi, sisi ndio tunatunga, tunapitisha bajeti. Kwa hiyo wakileta mapendekezo, ukileta mapendekezo, mapendekezo yako yanaweza yakafutwa na bajeti ikapitishwa kwa mabadiliko yaliyofanywa na wabunge waliopewa dhamana kwa mujibu wa katiba ya nchi hii. Kwa hiyo hata waziri hapa, waziri yule wa kilimo yule nilipomsikia kule Igunga anazungumzia kwamba eti ana uwezo wa kuwanyima wananchi fedha za pembejeo ya mbegu na dawa wananchi wa jimbo la Kisesa. Niliona labda alikuwa anazungumza kujifurahisha au alikuwa anafanya maigizo, kwa sababu hana mamlaka hayo. Wewe waziri ni kibarua tu. Waziri ni kibarua tu. Huna mamlaka ya kusema kwamba eti tuna mamlaka ya kusema sipeleki mbegu jimbo la Kisesa, upeleki ruzuku mbegu jimbo la Kisesa. Tunaopitisha bajeti ni sisi, wala sio waziri. Waziri analeta mapendekezo tu, anaweza kuleta mapendekezo kwenye bunge tukayafuta yote tukaweka sisi tunavyotaka kama wawakilishi wa wananchi. Na wala mbunge kama mimi sihitaji hisani. Yaani wananchi wa Kisesa wakiletewa maendeleo na serikali sio hisani. Sio hisani kwamba eti waziri anaweza kaamua kwa hiari yake nipeleke au nisipeleke. Hamna hiyo. Sikilize kauli hizo. Sikilize kauli hizo. Waziri huyo hana mamlaka hayo, lakini pia hata alizungumza out of content, kwa sababu anazungumza, kwa sababu ukitaka waziri unatakiwa uzungumze sheria inasema nini. Angesaiti kwamba ni kifungu gani cha sheria kinachompa mamlaka ya kufanya hivyo, au angesaiti ni katiba gani, ni ibara gani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayompa mamlaka hayo. Kwa hiyo vitu viwili tu, kifungu gani cha sheria kinachokupa mamlaka hayo, ibara gani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayokupa mamlaka hayo, au kanuni gani ya serikali inayokupa mamlaka hayo. Yote hayo hayumo. Hakuna, hana sheria, hana katiba, hana kanuni. Kwa hiyo huwezi ukatoa jambo hilo kuwaambia wananchi, na saa nyingine unaweza ukasababisha taharuki tu ambayo haina maana yoyote, kwamba wananchi hatutaletewa mbegu, wananchi hatutaletewa pembejeo. Lakini pia hauwezi kuwanyamazisha wananchi eti kwa sababu wewe unasema huwezi kuleta mbegu, huwezi kuleta nani, upate tiketi ya kuwapelekea mbolea, upate tiketi ya kuwapelekea mbegu zilizooza, upate tiketi ya kuwapelekea viuatilifu ambavyo haviui wadudu, alafu nataka wakupigie makofi. Yani hakuna hiyo. Hiyo ni nani starter. Hiyo ni nani starter. Wananchi hawawezi kutishwa kwa namna hiyo. Wakiletewa mbegu ambazo hazina ubora, watasema hazina ubora. Wakiletewa mbegu zenye ubora, watasema zina ubora. Wakiletewa viuatilifu vinavyoua wadudu kikamilifu, watasema vinaua wadudu kikamilifu. Kama haviui, watasema haviui, na hawawezi kumwogopa mtu yoyote kwa kusema hayo. Na wawakilishi wa wananchi hawezi kutishwa na mtu yoyote au mtendaji yoyote wa serikali kwa kigezo kwamba asipo wakifanya hivi yeye atafanya kile. Sasa sisi tukirejea kwenye hili jambo la DC la kusema wananchi wanajisaidia ovyo ovyo, wanafanya nini, aliyekamatwa na kupigwa faini ambaye hana choo, wagonjwa isipokuwa na watu wanajitafutia sifa. Kubambikiza makosa ya kupigwa faini katika ziara, nilishuhudia wananchi wengi waliokuwa na vyoo na mabafu yanayotumika wakipigwa faini, na wengine wakibambikizwa makosa ya milango, paa, tiles, sakafu, saruji, bomba la maji ya vyoo, mabafu. DC anaona hayo malalamiko yote hayo ambayo sisi tumejiridhisha nayo, yeye anasema hayo malalamiko ni kujitafutia umaarufu na ni siasa za maji taka. Lakini kupigwa faini kinyume cha sheria, wananchi wamekaguliwa na kupigwa faini papo hapo, badala ya kupewa ilani ya siku 30 ya kujenga vyoo, ilani ya siku 7 kufanya marekebisho ya miundombinu kama kifungu cha 26 na cha 25 na cha 26 cha sheria ndogo ya kuimarisha afya na usafi wa mazingira za halmashauri ya wilaya ya Meatu ya 2015 kinavyotaka. Yeye DC anaona malalamiko hayo ni siasa za maji taka. Ni kwa nguvu, timu ya mkuu wa wilaya uwandani ilitumia nguvu na vitisho ya kuwalazimisha wananchi kulipa faini bila kukiri makosa, jambo ambalo ni kinyume cha sheria cha kifungu 28 kama nilivyosema kule awali cha kuimarisha afya na usafi wa mazingira cha halmashauri ya wilaya ya Meatu ya mwaka 2015, ambapo kinataka mtuhumiwa kusaini hati ya kukiri makosa, yani compounding of offense.
Kabla ya kutozwa faini. DC yeye anayaona hayo madai yote ni kujitafutia umaarufu na ni siasa za maji taka. Ukiukwaji wa haki za binadamu, mateso kama hayo akina mama kushindwa kunyonyesha watoto, nguvu kubwa zilizotumika, DC yeye anasema hayo ni siasa za maji taka. Kushindwa kujiandikisha, akina mama wengi walikimbia na wananchi wengine walikimbia, wakaondoka kwenye vituo vya kujiandikisha kupiga kura kwa kuogopa kukamatwa, na kwa sababu ukamatwaji ule ulikuwa hauna formula, unafika tu unaambiwa wewe ni mkosaji. Wengi wakashindwa hata kuboresha taarifa zao katika daftari la kudumu la mpiga kura. Lakini mkuu wetu wa wilaya yeye anasema hizo ni kujitafutia umaarufu na hizo ni siasa za maji taka. Wananchi kusingiziwa kuwa wamejisaidia ovyo ovyo kwenye vyanzo vya maji na kusababisha maambukizi ya kipindupindu. Maelezo haya hayana ukweli na yalilenga tu labda kuwadhalilisha wananchi, kwani hali ya uwandani wananchi wengi wana vyoo na wana nyumba bora za kuishi za mabati kuliko ilivyokuwa zamani, ambapo nyumba nyingi zilikuwa za matembe. Kiongozi makini alipaswa kuwapongeza wananchi kwa hatua waliopiga ya kujenga nyumba bora na vyoo vya kisasa. Mimi nimekuwa mbunge toka mwaka 2005. Ninajua wananchi wakati huo hata 10% ya nyumba za bati kwa wananchi wote haikuwepo. Mzee Shilingi shahidi, mzee mwingine umekuwa katibu tarafa wa tarafa hii kwa miaka mingi mno, nadhani zaidi ya 20. Ni katibu tarafa hapa zaidi ya 20, mzee Mgina. Asilimia ya wananchi waliokuwa na nyumba za bati. Na mzee Shilingi sasa yeye alikuwa yeye ni mbunge kabisa wa wilaya ya Maswa ilivyokuwa na ya Meatu wakati ilikuwa jimbo moja. Anajua mabati hata 10% yalikuwa yafiki enzi zao. Sasa kina mzee Shilingi nadhani hata 5 yalikuwa yafiki. Sasa wakati mimi naanza ubunge walau 10% watu walikuwa na mabati. Lakini leo hii tunavyozungumza, ukizifanyia sensa familia, tuko kwenye 70 mpaka 80 ya wananchi kuwa na nyumba bora zenye mabati, ambao wamejenga nyumba bora na vyoo vipo vizuri tu. Kwa hiyo huwezi kama kiongozi ukafika wananchi hawa ukawakashifu kwa kiasi hicho kwamba wanajisaidia ovyo ovyo. Kiongozi makini alipaswa kuwapongeza kwa hatua walizopiga kutoka 10% mpaka asilimia leo 80 ya wananchi wana nyumba za mabati badala ya nyumba za matembe. Na tumepiga kampeni kweli kweli, na tunawapongeza wananchi kwa mwitikio huo, ambako sasa hivi kwa kweli unakuta mwananchi ana nyumba yake ya bati safi mpaka msauzi porini kabisa katikati, unakuta msauzi umewekwa pale na nyumba imejengwa imepigwa na rangi na kila kitu, mtu na TV yake. Na serikali hii imejitahidi, tumepeleka umeme maeneo mbalimbali, wananchi mpaka kijijini wana umeme wao, ana msauzi yake, hana umeme ana sola amefunga, anaangalia na TV, anaangalia mpira mpaka kijijini. Sasa mageuzi hayo ya wananchi hayo, kwa sisi viongozi, badala ya kuwakashifu kabisa wananchi hivyo unasema wanajisaidia ovyo ovyo. Itakiwa wananchi hawa kuwapa moyo, kuwatia moyo. Kuwatia moyo, kwa sababu haya majengo haya uwezo sio ya kuamka tu asubuhi unaenda kujenga, unahitaji fedha, unahitaji uchumi. Kujenga nyumba bora unahitaji uchumi, kujenga vyoo unahitaji uchumi. Kwa hiyo ilipaswa kuwapongeza inavyostahili, lakini hata basi hata wale wenye makosa basi waadhibiwe kwa mujibu wa sheria, sio tena waadhibiwe kwa kuonewa. Ndio hayo mambo ambayo tunayoyakataa. Ikifika kwamba wewe okay, hatuwezi sisi kukataza kusimamia sheria, mamlaka uliopewa kisheria, lakini unapoenda kuisimamia sheria yako hakikisha basi kwamba unazingatia utaratibu uliowekwa kisheria, usiende kuwaonea wananchi. Sasa maelezo ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Meatu, naye alipohojiwa kuhusu jambo hili alikuwa na maelezo gani? Mkurugenzi wa halmashauri katika maelezo yake inaonyesha hakujua nini kinaenda kufanyika kwenye operation na undani wa sheria zinazohusika. Lakini amesisitiza kuwa wananchi walioanza kuchukua hatua za kuchimba, kukarabati, kujenga vyoo au ambako wana vyoo na mabafu tayari wasikamatwe wala kupigwa faini. Na kama timu ya operation imefanya kinyume, basi imewaonea na fedha zao watarudishiwa. Hii ni kauli nzuri kwa kiongozi Tofauti na maelezo ya kashfa yaliyotolewa na mkuu wa wilaya kwamba malalamiko hayo ni ya kujitafutia umaarufu na ni siasa za maji taka. Sasa hayo ndiyo maelezo ya kiongozi. Wewe saa nyingine mkuu wa wilaya hukuwepo uwandani, huwezi kujua. Watendaji wa serikali, tunao watendaji wazuri sana wa serikali, wazuri sana, perfect, na wanafanya kazi zao vizuri, lakini wapo na watendaji wa ovyo wanaofanya hujuma na ubadhirifu mkubwa kwa wananchi. Wewe utajuaje yaliyoenda kufanyika kuwa uwandani? Sasa kauli ya mkurugenzi wa wilaya ya mkurugenzi wa wilaya wa halmashauri ni mazuri, kwamba yeye ameona kwamba kama kuna wananchi wa aina hiyo, basi yeye yuko tayari kuwajibika kurudisha fedha, kwa sababu atakuwa ameonewa. Wewe unaenda kufanya operation ya choo, mwananchi unamkuta anachimba choo, unamkamata na choo anachimba, unamkuta anajenga, unamkamata, unamkuta ana choo tayari na kinatumika, hakina mlango, unamkamata. Choo kipo hakina bafu, hakina paa, unamkamata. Mambo ambayo hayajaainishwa kisheria. Sasa
Kwanza ifahamike kwamba ni kweli tuna tatizo la kipindupindu ndani ya wilaya Meatu, na bahati nzuri ni kweli tumefanya msako wa kutafuta kaya zisizo na vyoo. Kwa hiyo watu wasipotoshe. Ndio maana nilikuwa nakungojea na kusikiliza mpaka mwisho ili uliseme hilo kwamba wasio na vyoo. Karne hii sio ya kutafuta watu wasio na vyoo. Kwa hiyo hawa watu hawana vyoo na ndio wanaosababisha kujisaidia ovyo ovyo, wanachafua vyanzo vya maji kwa sababu wanajisaidia popote na wanaeneza vile vile ugonjwa wa kipindupindu.
Ndio.
Na faini inayotozwa kwa shilingi 50,000 ni kwa mujibu wa sheria ambayo ilitungwa na wa baraza la madiwani bila kukinzana na sheria mama. Kwa hiyo inatozwa kihalali, kwamba hakuna watu wanakimbia. Mimi nadhani ingekuwa vema kama wangechimba vyoo tuone kama tutawafukuza, na hakuna mtu yoyote alienda kuchukuliwa hela yuko kituo cha afya wala yupo kwenye foleni ya BVR kwamba anataka kuboresha taarifa zake, kwa hiyo yeye ameenda kusumbuliwa hapo. Hizo ni siasa za maji taka ambazo kuna watu tu wanataka kujipatia umaarufu, wanafikiria kwamba kumlinda mwananchi badala ya kumsaidia awe na choo na tupunguze maambukizi ndio siasa. Hiyo sio siasa, huko ni kutupotosha jamii na kutuharibia tu afya zetu, na mbaya zaidi yapo kwenye jimbo la Kisesa.
Okay.
Kwa hiyo hao wanaosema kutoka jimbo la Kisesa wanapaswa waambie watu wao kuchimba vyoo. Kwa nini wengine tusiwakamate wasio ambao wana vyoo, tuwakamate wengine tu? Kwa hiyo wasitumie kigezo cha kipindupindu au zoezi la kuboresha taarifa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kwa kisingizio chao ili tu wasiende na wasichimbe vyoo na wala wasiwe na wasiendelee na zoezi la kujiandikisha.
Okay.
Hakuna kitu kama hicho katika hali ya kawaida. Sidhani kama watumishi wa serikali kuna wenda wazimu wa kwenda kumpiga mtu faini wakati ana drip au kwenda kumpiga mtu faini wakati yuko kwenye foleni ya kuboresha. Hizo ni siasa tu za kwetu za ajabu ajabu.
Sawa. Sasa.
Kwa hiyo tukanushe hayo maneno na wala hayapo. Sio vyanzo vyote ambavyo vinaingia kwenye posi. Hivyo vitabu vinavyotumika wanavyosema vya serikali vya kijiji vinaitwa HW5. Ni vitabu ambavyo vinanunuliwa na halmashauri kwa ajili ya utekelezaji wa sheria ndogo. Kwa hiyo vipo kwa mujibu wa taratibu na wala sio kwamba na mapato yote yanakusanywa kwenye hizo posi. Faini za hizo za shilingi 50,000 za mazingira kwa mujibu wa taratibu, sisi hapa tunataka shilingi 50,000 ikishakusanywa nusu anarudishiwa aliyetoa faini ili anunue alau mfuko wa simenti kutengeneza vyoo, na nusu inagharamia usafi wa mazingira mengine. Kwa hiyo sio kwamba wanatumia vitabu visivyo sahihi. Hivyo vitabu ni sahihi na vinanunuliwa kwa mpiga chapa ya mkuu wa serikali, vinaitwa HW5. Kwanza weka sawa takwimu, hakuna mtu aliyekimbia na kushindwa kujiandikisha eti kwa sababu ya faini. Nimeshatolea ufafanuzi. Faini zinazotozwa ni kwa wale wasio na vyoo, na vyoo hawaendi navyo kwenye foleni za kuboresha daftari la kupiga kura. Vyoo vinabakia majumbani na watumishi wa umma wanapita majumbani, hawaendi kuwakurupusha watu mahali. Hizo ni kisingizio tu. Kwa hiyo kwanza, hakuna mtu aliyekatazwa au aliyesumbuliwa kwenda kwenye zoezi hilo la kujiandikisha au kuboresha taarifa zake kutokana na misako inayoendelea. Hiyo moja. Lakini pili, jukumu la kipindupindu, natoa rai kwa wananchi tuendelee, kwa sababu wanaoumia ni wananchi na vifo vinavyotokea kama vipo ni vya wananchi. Kwa hiyo tuache kuweka siasa kwenye mambo ya msingi.
Tuwe na vyoo na tuvitumie vyoo. Lakini kingine, sisi baada ya kuona kwamba watu watatumia hiyo zoezi la kupiga kura na msako wa kipindupindu, tulishasimamisha hilo zoezi mpaka zoezi la BVR likamilike, ndipo tutarudi tena. Sio kwamba tumeacha, tutarudi tena kwenye msako wa vyoo kwa sababu bado kipindupindu kinatuumiza.
Labda mkuu Kisesa,
Mpaka kwa hapa nilipo siwezi kukupa takwimu.
lakini
Nilitoa taarifa kwenye vyombo vya habari, upatikanaji wa dawa upo, na katika kwa mujibu wa sheria na miongozo ya sekta ya afya, wagonjwa wanapotokea
Kama wananchi wametozwa faini ambazo ziko nje ya sheria, dawa yake ni kurudishiwa fedha zao. Sasa maelezo ya mkurugenzi kwa hatua hiyo ni mazuri. Sasa nini ninachotaka kusema? Utekelezaji wa shughuli za serikali. Nataka kuangalia huu ukakamavu wa mkuu wetu wa wilaya. Je, katika usimamizi wa shughuli za wilaya hii ya Meatu, mambo machache tu. Yaani kama unakuwa na hasira namna hiyo, unamkuta mwananchi anachimba na choo, unampiga fine. Hana tu paa, unampiga fine. Unataka mpaka atengeneze mpaka atengeneze mpaka sakafu chini. Huku ukijua kabisa kuna wananchi ambao wanalishwa na serikali kupitia TASAF. Yaani hana hata hela ya kujilisha yani. Wengine wanakutwa na vyoo vyao, mabua ameezeka lakini anajistiri. Hicho ni choo. Swala la kuwa na choo cha kudumu ni mashauriano ambayo unaweza ukamshauri. Ukazidi kumshauri kwamba atafute nguvu ya kuweza kujenga choo ambacho kitakuwa imara zaidi ya mabua. Wamekamatwa, wamepigwa faini. Sasa uimara huo na kuita mpaka wananchi wanajisaidia ovyo ovyo. Je, yeye kama mkuu wa wilaya au kama serikali anawajibika vipi katika shughuli za serikali kwenye eneo la wilaya husika? Nitolee maeneo machache tu mfano. Katika wilaya ya Meatu zipo shule za msingi na baadhi ya sekondari ambao tumetatua tatizo hilo juzi. Zilikuwa na upungufu mkubwa sana wa vyoo kiasi cha shule hizo kutakiwa kufungwa wakati wote. Hata sasa hivi ninavyoongea zipo shule za msingi ambazo zina upungufu mkubwa sana wa vyoo, na shule hizo zinaweza zikafungwa wakati wote, ni kama hazina vyoo. Sasa hivi vyoo viko chini ya nani? Kwa hiyo mkurugenzi mtendaji na mkuu wa wilaya walitakiwa wao kwanza wakamatwe kwa kutokuwa na vyoo kwenye taasisi za umma ambazo wanazisimamia wao. Kwa hiyo wa kwanza aliyetakiwa kupigwa faini ni mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi mtendaji kwa kutokuwa na vyoo kwenye taasisi za umma ambazo ziko chini yao. Kwa hiyo wangeweza kujipiga faini wao kwanza kabla ya kuwapiga faini wananchi. Lakini la tatu, mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Wagonjwa walilazwa kwenye vituo vya kutolea afya, vya kutolea huduma. Katika jambo la pili ambalo nataka kulitolea mfano, katika mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu, wagonjwa waliolazwa kwenye vituo vya kutolea huduma, inatokea siku wanakosa drip za maji na kulazimika kujinunulia wenyewe kwa shilingi 5,000 kwa drip, hali ambayo inaleta usumbufu mkubwa kwa wagonjwa na wagonjwa wengine kupoteza maisha. Nimeenda zahanati ya Sakasaka kwa ajili ya kufanya ziara. Nimekuta siku 7 drip hamna. Wananchi wananunua drip kwa shilingi 7,000 mitaani, shilingi 5,000 mitaani. Unajiuliza, inawezekana vipi kipindi hiki ambayo tuna mlipuko wa magonjwa na tunajua drip ndio hasa dawa muhimu inayohitajika kwa wagonjwa wa kipindupindu zikosekane kwenye eneo la kutolea huduma mpaka wananchi wajinunulie? Leo mgonjwa wa kipindupindu anaweza akatumia drip mpaka 50 mpaka 60 mara 5,000, maana yake unatakiwa uwe na 300,000. Wewe umeugua tu ghafla, umezolewa kwenda kwenye kituo cha afya, hiyo 300,000 mwananchi kijijini unaipata wapi? Gunia moja la mahindi linauzwa 48,000. Utauza saa ngapi na tayari wewe ni mgonjwa mahututi mpaka uipate hiyo shilingi 300,000? Lakini mambo haya yanafanyika. Mkuu wa wilaya yupo, mkurugenzi wa halmashauri yupo. Sasa huo ukakamavu huo wa kwenda kutoza wananchi mpaka ambao hata hawana makosa mnawapiga faini, mkijipambanua kwamba nyinyi ni wasimamizi wazuri wa sheria na ni wawajibikaji wazuri, unawezaje kuruhusu jambo hili? Naenda kukuta upungufu mkubwa.
Sana nikapeleka drip 500 zahanati ya Sakasaka, nikapeleka drip 500 kituo cha afya cha Mwandoya, nikapeleka drip 100 zahanati ya Tindabuligi kwa ajili ya kwenda kunusuru afya za hao Watanzania wenzetu ambao walikuwa wamepata changamoto ya kuugua. Sasa unaposema sheria, uwajibikaji, si ndio hapa? Sasa mimi najiuliza, wana Meatu hawa wana halmashauri yao ambayo inakusanya mapato kila leo. Hata kama MSD walikuwa wamechelewesha kuleta drip, halmashauri inashindaje kutafuta fedha, kuchukua fedha ya kuja kununua drip tu za maji, gawa kwenye maeneo yote? Hata ukitumia milioni 5 tu, milioni 10, fedha ni za kwao, za wananchi, zimekamatwa, zimekusanywa kutoka kwenye mapato yao. Za safari zenu za watendaji na za kufanya operation mnazo, lakini za kununua drip hakuna. Sasa hiyo operation hiyo ambayo ilikuwa imejaa watendaji kila sehemu, kila mahala, wametumia mamilioni mangapi ya fedha? Kwa nini za operation zilipatikana fedha? Kwa nini fedha za kununua drip hazikupatikana? Za kununua drip kwa sababu ni kuhusu kuokoa maisha ya watu na hazihusiki kuliwa binafsi, ndio maana zilikosekana. Lakini hizi za misako kwa sababu zinakusanywa na kuliwa, zile zilipatikana kiurahisi. Lakini jambo lingine la tatu, fedha zilizotengwa na halmashauri kwa ajili ya kusaidia wananchi waliovamiwa na tembo na makazi yao kubomolewa ikiwemo vyoo hazipelekwi kusaidia wananchi hao na kuimarisha doria za mwaka uliopita nadhani kama sikosei tulipitisha kati ya milioni 20 mpaka milioni 50 kwa ajili ya kudhibiti tembo. Kati ya milioni 20 mpaka milioni 50 kwa ajili ya kudhibiti tembo. Hizi fedha zilitakiwa kwamba wakati hatuna mafuta, operation huko hazina mafuta, kama tunaweka vijana wa kusaidia kule kulinda tembo, wananchi wasiendelee kuvamiwa makazi yao, wasiendelee kushambuliwa mazao yao, fedha hizi ziende zikasaidie. Lakini mpaka mwaka wa fedha 2023/24 umeisha, fedha hizo hazikuwahi kwenda kwenye maeneo husika kwenda kuwasaidia wananchi hao wanaoshambuliwa na tembo. Na ni fedha za kwao walizokatwa kwenye mazao haya haya, mengine yameliwa na tembo, mengine waliopata kidogo kwenda kuuza walikatwa ushuru, na ndio hizo fedha ambazo zingetakiwa ziende zikawasaidia kulinda na tembo, lakini fedha hizo hazikwenda. Sasa huo ukakamavu wa mkuu wa wilaya na mkurugenzi mtendaji kusema kwamba eti tunasimamia sheria na watu wengine maji taka, wanafanya siasa za maji taka, wanapata wapi ujeuri huo? Wanapata wapi ujeuri huo? Halafu watendaji wa serikali ni vizuri pia sana kuheshimu sana, yani mbunge, diwani sio mtumishi ambaye yuko juu yako wewe. Yaani wewe unaweza kuwa mkuu wa mkoa, mbunge sio mamlaka yako. Bunge linaisimamia serikali. We are oversight na tuna play ile oversight function kwao. Sasa unasema tu sasa nimejiridhisha na ninao ushahidi wa kutosha kuwa operation ya ukaguzi wa vyoo iliyoendeshwa na mkuu wa wilaya ya Meatu Mheshimiwa Fauzia Hamidu Katumbula na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Meatu ndugu Asumani Hamisi Masasi ilikuwa ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, utawala bora na utawala wa sheria, na ulilenga kufanikisha mara kwa wananchi wanyonge na kuvuruga zoezi la uandikishaji wa wananchi katika daftari la kupiga kura. Kwa hiyo hayo ndio mambo makubwa niliyoyaona. Moja, kulikuwa na ukiukwaji mkubwa wa binadamu katika hiyo operation, kulikuwa na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, ukiukwaji mkubwa wa misingi ya utawala bora na ukiukwaji mkubwa wa misingi ya utawala wa sheria, na ulilenga kufanikisha maslahi binafsi ya kujipatia fedha kutoka kwa wananchi wanyonge na kuvuruga zoezi la uandikishaji wa wananchi katika daftari la kudumu la mpiga kura. Ndio hicho nilichokiona. Kwa sababu operation, wewe ulishawahi kuona wapi? Tunatangaza kuboresha daftari la mpiga kura tarehe 4 mwezi wa 9 kwa muda wa siku 7. Siku hiyo hiyo inatangazwa operation ya ukagua vyoo. Unataka kufanya nini? Lakini ndio unakutana na mambo hayo, mara hata risiti za serikali zikakwepa, watu wakakusanya wakaweka mfukoni wakatumia, na hakuna mtu anayesema vinginevyo. Sasa pia operation hiyo ilionyesha dharau kwa viongozi wa kuchaguliwa. Kwa mfano, unapokuja kwa wananchi, mbunge wao yupo, unaenda kumkamata mwananchi unasema hana choo, piga faini. Unatakiwa kumpa ilani, hujatoa ilani. Unatakiwa kumpa hati ya kukiri kosa, hujampa hati ya kukiri kosa.
Na wakaguzi wengine walikuwa shtaki mahala popote unapotaka unakoona wewe. Yaani kwamba unawaambia kabisa kwamba huku ukijua wewe mtendaji wa serikali unasimamiwa na mwenyekiti wa kitongoji, unasimamiwa na mwenyekiti wa kijiji, unasimamiwa na diwani, unasimamiwa na mbunge, unasimamiwa na rais. Ukiyapeleka haya yote maana yake nini? Maana yake ni kuonyesha dharau kuwa hawa viongozi wa kuchaguliwa, mwenyekiti wa vijiji, mwenyekiti wa vitongoji, madiwani, wabunge na hata mheshimiwa rais hawana uwezo wa kukusimamia na hawana uwezo wa kusimamia haki za wananchi wao. Sasa kama mimi nafanya ziara hapa kwa wananchi, unawafanyia hayo yote, maana unataka kuthibitisha kwamba mimi mbunge si chochote, sina uwezo wa kuwasimamia wananchi wangu wakapewa haki inayostahili kwa mujibu wa sheria, na sina uwezo wote wa kusimamia haki za wananchi wangu, na sina uwezo wote wa kukufanya chochote wewe ambaye unavunja sheria. Lakini jambo hili ambalo kwa kweli kwanza moja ambalo linaonyesha dharau kwa viongozi wa kuchaguliwa, lakini pia linakipaka matope sana chama chetu cha Mapinduzi na mbele ya uso wa Watanzania, hasa kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi. Na haukuwa ukaguzi wa vyoo tena kama ilivyodaiwa. Nadhani ulilenga hivyo kwamba tukamdhalilishe mwenyekiti wa kitongoji, tukamdhalilishe mwenyekiti wa kijiji, tukamdhalilishe diwani, tukamdhalilishe mbunge, tukamdhalilishe rais, na tukidhalilishe Chama cha Mapinduzi mbele ya wananchi. Sasa kwa hiyo ukaguzi huo mimi ninavyouona haukuwa ukaguzi wa vyoo, ila ulilenga hayo niliyoyasema. Sasa mimi ni mbunge niliyeapishwa kuwa mwakilishi wa wananchi wa jimbo hili la Kisesa. Nimeyaona hayo, kuna hatua nilizozichukua na ambazo naendelea kuzichukua. Sasa ninao maoni na ushauri ufuatao. Wakati huo wa zoezi hilo, wakati huo naendelea na ziara hizo, na tulipoona kwamba zoezi hili limesuasua sana, niliwaita wenye viti wangu, niliwaita madiwani wangu wote wa jimbo zima, ili twende huko tukawasogelee wananchi, kwenda kwanza kuambia kwamba hayo mambo ya operation hayatakuwepo, wajitokeze kupiga kura. Na nadhani nilitoa zaidi ya 3,500,000 kwa ajili ya kusaidia mafuta ili kuwawezesha madiwani walau wazunguke katika hizo siku mbili, kwa sababu zilikuwa zimebaki kama siku mbili tu. Nashukuru kwamba tumepiga piga kidogo katika hizo siku mbili, lakini hazikuweza kutosha kabisa, kwa sababu wananchi karibia siku 3, 4, 5 hawakupata fursa ya kujiandikisha vizuri kwenye daftari la mpiga kura. Sasa ilipofika tarehe 9 Septemba mwaka 2024 nilimwandikia barua mkurugenzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kumuomba kuongeza muda wa zoezi la uandikishaji katika daftari la kudumu la mpiga kura jimbo la Kisesa, ili wananchi hao waweze kurejeshewa fursa hiyo walioikosa ya kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura kutokana na zoezi hilo kuvurugwa na operation ya mkuu wa wilaya ya Meatu, kama ambavyo nilivyoeleza. Na barua hiyo nilipeleka ofisini kwa dispatch, naamini imepokelewa, na naamini mkurugenzi wa Tume Huru ya Uchaguzi, mkurugenzi wa Tume Huru ya Uchaguzi, mkurugenzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi atalifanyia kazi, kwa sababu tulimpa ushahidi na vielelezo vyote kwamba siku ya tarehe 4 hiyo hiyo ndio watu wanapigwa faini, ndio watu wanajiandikisha. Tarehe 5 watu wanapigwa faini, ndio tarehe hiyo wanajiandikisha. Tarehe hiyo hiyo wanasakwa kila kaya. Wakati sasa ukisema unasakwa si lazima usubiri, kama unakaguliwa si lazima usubiri nyumbani kwako. Sasa utakuwaje nyumbani kwako na wakati huo huo uwe kwenye kituo cha kujiandikisha kupiga kura? Lakini unaposikia wewe umekamatwa na unatakiwa, kwa sababu wengine walikamatwa wakaletwa hapa Mwandoya, utakuwepo kwenye kituo gani cha kujiandikisha wakati uko hapa? Na wengine waliwekwa lock up hapa, utakuwaje lock up wakati huo huo ukawepo kwenye msururu wa kujiandikisha kupiga kura? Kwa hiyo hayo yote tulimpelekea kwamba zoezi jimbo la Kisesa la kujiandikisha la mpiga kura liliathirika kwa sababu ya operation iliyokuwa inaendeshwa, na tarehe 9 Septemba 2024 barua yangu nilimkabidhi na ninaendelea kufuatilia utekelezaji wa barua hiyo.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Meatu ndugu Asumani Hamisi Masasi, nilimwandikia pia naye barua, nadhani ni tarehe 10 kama sio 10, 11, nilimwandikia pia barua nikimtaka ndani ya siku 7 kurudisha fedha za wananchi ndani ya siku 7 ambazo zimeporwa na mambo ambayo yaliyofanyika kinyume cha sheria. Na fedha hizo mimi nizikadiria, maana hapakuwepo na nani, lakini nakadiria kwamba zinaweza ikawa kati ya shilingi milioni 50 mpaka milioni 100, kwa sababu nikaribia kila kitongoji walikwenda kufanya operation hiyo. Na marisiti mengi, nilipokuwa kwenye ziara kule, marisiti yote niliyakusanya ya fedha hizo zilivyokusanywa, hayo makaratasi waliokuwa wamewatoza wananchi hao. Kwa hiyo mkurugenzi mtendaji, nadhani sasa hivi zitakuwa zimebaki labda kati ya siku 2 au 3 kumalizika kwa siku 7. Na mimi narudia kumsisitiza kwamba ndani ya siku 7 hizi fedha zilizokusanywa kinyume cha sheria, hizi fedha ambazo zimetumika kinyume cha sheria, fedha hizi ambazo wananchi wameonewa na kutozwa faini wasizostahili na kunyang'anywa mapato yao halali, ambayo ni sawa na ujambazi kama ujambazi mwingine. Yaani wananchi hao ni sawa tu na yule ambaye alivamiwa akaibiwa, ni sawa sawa na walivyofanywa na serikali yao. Sasa jambo hili hatuwezi kulikubali. Mkurugenzi mtendaji ndani ya siku 7, nadhani zitakuwa zimebaki siku 2 au 3 kuisha hizo siku 7 kulingana na barua niliyomwandikia. Hizo fedha wananchi hao warudishiwe kila mmoja, waliotozwa 50,000, waliotozwa 100,000, waliotozwa 150,000, waliotozwa 300,000, fedha hizo warudishiwe kabla ya huo muda kuisha. Na huo muda ukiisha wa siku 7, wananchi wote waliotozwa faini hizo nitakutana nao wote, mje wale malisiti yenu, malisiti ambayo ninayo tayari mtayakuta huku huku, wale ambao malisiti yenu mnayo, malisiti mnayo kule, mje nayo kutokea huko huko, tuje tufanye kikao, halafu hatua zinazofuata nitawaeleza nini kifuatie. Hatuwezi kuruhusu mzaha huu. Wananchi hawezi kuruhusu mzaha namna hii, wananchi kufanyiwa hayo halafu ikakubalika tu. Mwananchi anaenda kule anahangaika, anauza mahindi yake, ana gunia moja analiuza hilo hilo, kulipa faini ambazo ziko nje ya sheria na ziko nje ya utaratibu. Kwenda kwa tu, bado tuna kazi kubwa ya kuwapa wananchi mitaji. Tunahangaika huku mikopo ya kina mama, mikopo ya vijana, mikopo ya wenye ulemavu, mikopo ya nini. Yote hayo tunalenga kuwasaidia hawa wananchi waweze kujikwamua kiuchumi. Alafu tunatengeneza tena njama tena za kwenda kuwaibia tena serikali. Hapana. Hizo fedha ndani ya siku 7 zirudishwe na wananchi hawa wapate haki yao. Lakini la nne, operation ya ukaguzi wa vyoo isimame na tathmini ya kina ifanyike kubaini changamoto na athari za operation hiyo na hatua zichukuliwe kwa wote waliohusika katika ukiukwaji wa sheria. Bahati nzuri kesho kuna kamati ya fedha. Sasa mkurugenzi mtendaji anayo nafasi ya moja ya agenda, kama mkurugenzi mtendaji hata ileta, lakini madiwani waiwasilishe taarifa hiyo ya operation iliyofanyika, waweze kupokea taarifa rasmi ya kufanya hiyo tathmini. Je, hizo operation hizo zilizofanyika zililenga kufanya nini na kwa nini zimefanya hayo yaliyofanyika, na hatua zingine zinaweza kupita, kwa sababu bahati nzuri kama kamati ya fedha kesho inakaa na siku 7 zilikuwa zijaisha, basi anayo platform nzuri mkurugenzi mtendaji ya kuieleza kamati ya fedha, utawala na mipango nini ambacho kilichojiri katika operation hiyo na hatua gani zifanyike. Lakini pamoja na hatua zote zitakazopendekezwa, hatua ya lazima ni kuwarudishia fedha hawa wananchi. Hiyo haina, hiyo hatuwezi kucompromise. Nimewaambia hapa waandishi wa habari, lakini baadhi ya wananchi mlioko hapa na vijana mlioko hapa na wazee, namna sheria ilivyokiukwa. Kwa hiyo hata kama kamati ya fedha kesho ikikaa, hoja mapendekezo mengine ya namna operation zikaeje na nini na nini ni sawa, lakini swala la wananchi kuwarudishia fedha zao walizotozwa kinyume cha sheria ni la lazima, na ndani ya siku 7 hizo lifanyike. Na mimi ndani ya siku 7 kama nilivyosema, nitakutana na wananchi wote waliotozwa hizi fedha, nitakaa nao wakiwa na listi zao. Kama mkurugenzi mtendaji wa halmashauri atakuwa hajalipa hizo fedha, hatua zingine zitafuatia kuanzia hapo. La mwisho, Orodha ya majina ya wananchi waliopigwa faini na risiti zake zipelekwe kwa waheshimiwa madiwani wa kila kata katika jimbo la Kisesa kwa hatua zaidi. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, niwaombe tena kwamba watusaidie wananchi hao ambao walipigwa faini na wana marisiti huko, wa marisiti hayo wayawasilishe ili mheshimiwa diwani ayalete hapa ofisi ya mbunge, ili sasa tuanzie hapo. Nadhani tufanye kazi yetu na wajibu wetu tuliopewa kwa mujibu wa ibara ya 63 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu kuisimamia serikali. Kuhusu kuisimamia serikali. Baada ya kusema hayo, nimewachukulia muda wenu mwingi, lakini niseme tu kwamba nilitamani nizungumze hili jambo kwa kina kwa sababu juu ya upotoshaji mkubwa uliokuwa unaendelea kufanyika. Maana watu wengine akisema tu hata diwani tu akisema jamani, hii mnafanyaje hivi, anaambiwa hawa wanasiasa hawa. Na jana hapa na juzi hapa kauli zikatolewa ya mkuu wa mkoa na waziri wa kilimo kwamba mambo haya ya kilimo na shughuli zingine wanasiasa wakae pembeni, siasa hazitakiwi kwenye mambo haya. Sasa sijajua siasa hizi zinatafsiriwa kwa namna gani, kwa sababu au unaposema kwamba mambo ya siasa yasiletwe kwenye kilimo, halafu anayezungumza halafu anasema wanasiasa sisi tunaharibu, halafu anayezungumza ni mwanasiasa, kwa sababu waziri ni mwanasiasa. Hakuna utaalamu unaitwa waziri, ni mwanasiasa. Mkuu wa mkoa ni mwanasiasa. Hakuna mkuu wa mkoa, hakuna utaalamu unaitwa mkuu wa mkoa, ni wanasiasa. Wabunge ni wanasiasa, madiwani ni wanasiasa, mawaziri wote wanasiasa, waziri mkuu mwanasiasa, makamu wa rais mwanasiasa, rais mwanasiasa, diwani mwanasiasa, mwenyekiti wa kitongoji mwanasiasa, viongozi wa chama wetu, Chama cha Mapinduzi ambao kinaisimamia serikali na chenyewe kwa maana ya chama tawala na serikali yake, wanasiasa. Sasa unataka watu hao wote wasifanye siasa, ufanye wewe tu unayeongea. Lakini pia unaposema siasa unamaanisha nini? Kwamba siasa ni uharamu. Unaposema siasa ni uharamu, yaani unataka kwamba leo hii kama hivi wananchi wanafanyiwa operation ambazo ziko kinyume cha sheria, diwani asizungumze kwamba akizungumza ameingilia wataalamu, mbunge asizungumze, akizungumza ameingilia wataalamu. Wananchi hawana dawa, walitakiwa kuwa na dawa. Wagonjwa wa kipindupindu walitakiwa ziwepo dripu, hazipo. Wewe ukizungumza siasa hizo, tuachie wataalamu. Wataalamu wengine ambao hata ni bwana shamba, hata shambani haendi. Hapo wataalamu wa hivyo asubuhi tu anakunywa pombe au yuko kwenye duka lake la pembejeo, hajui hata mashamba ya wananchi. Unaletewa mbegu zilizo expire, hazioti, huruhusiwi kuzungumza. Ukizungumza unaambiwa hizo ni siasa. Unaenda huko unaletewa mbolea feki, unaenda kupanda mahindi yako yanadumaa. Niwasikia mpaka wananchi wa Nzega mwaka jana nadhani walikuwa wanazungumzia swala la kuletewa mbolea feki ambazo zimeweza kudumaza mazao. Wananchi wa kutoka ambako waziri wa kilimo anatoka, yaani wakae tu. Kwa hiyo wao wananchi wale ambao mashamba yao yamedumaa kwa mbolea feki wakae tu wasizungumze, wala wawakilishi wao wakae wasizungumze. Wakizungumza wameingilia wataalamu, wameingilia wataalamu. Lakini pia unasema kwamba hayo mambo ni ya kisiasa, kwamba sisi tukae pembeni, huku ukijua kabisa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zile oversight function, mamlaka za usimamizi zimewekwa kwenye ile katiba ya ibara ya 63 ya kuisimamia serikali, na hao ilikuwa tu ni by default, yani yuko diwani, yupo mbunge, yuko rais, yuko nani, yuko nani, wote hawa kazi yao ni kwa ajili ya kuisimamia serikali.
Kwa hiyo ndio maana nilipokuwa pale Mwasengera nikasema, wewe ukiwa mtendaji wa serikali unaona kwamba hao wanasiasa wanakukera sana na hiyo shughuli unayofanya ni ya umma, si unaacha tu, ondoka kwenye shughuli za umma, nenda nyumbani kwako. Hakuna mbunge atakufuata, hakuna mwenyekiti wa kijiji atakufuata, hakuna watu wa vyama watakufuata, hakuna mtu atakayezungumzia. Lakini so long as wewe uko kwenye shughuli za umma, lazima usimamiwe. Ukituletea madawa feki, tutakusimamia na tutakufukuza kazi ikiwezekana. Ukituibia fedha, tutakukagua, tukigundua wizi tutakushtaki, tutakupeleka mahakamani. Kwa hiyo njia bora ya kuepuka kusimamiwa kwenye shughuli za umma ni kuacha kuwa kiongozi. Kama wewe ni waziri, unaacha uwaziri, unaenda nyumbani. Sasa kama utaona kama akina Mpina watakufuata nyumbani kwako kuzungumzia siasa nyumbani kwako, wanazungumzia sasa hivi zinazungumziwa siasa kwa sababu wewe umekabidhiwa jukumu la umma, na umma una wasimamizi wake ambao ndio wawakilishi wa wananchi, ambao ndio wabunge, ambao ndio madiwani, ambao ndio na wengine na wengine. Kwa hiyo viongozi wenzangu pia hata tunapo, lakini pia si unaangalia basi kwamba hiyo kauli unayoitoa wewe unalifaa sheria gani? Kwa sababu lazima mambo haya uende uwe smart unaposema kwamba mbunge anafanya siasa. Na hii nataka niliseme kwa mfano hata lile la nani, lile wanalosema kitalu cha Mwabusalu, kitalu cha Mwabusalu, kilichofanyika ilikuwa sio sahihi. Kilichofanyika sio sahihi. Alafu mimi nilipozungumza tu eti siasa. Mwabusalu, kitalu cha mbegu Mwabusalu kilikuwa kinaenda vizuri na wananchi walikuwa wanazalisha mbegu vizuri sana kila mwaka, na tulikuwa tunatoa mbegu bora za pamba kuliko sehemu nyingine yoyote Tanzania. Kitalu cha Mwabusalu Tanzania. Lakini mwezi wa tatu ikaanzishwa operation ya kwenda kukata mahindi. Mwezi wa tatu mahindi ya wananchi yameshaiva, ni kama yamebakiza kama wiki moja tu yakishaiva. Kama ni damage ya wao kuchanganya na mahindi huwezi ukairekebisha tena. Lakini wewe mwananchi amelima mwezi wa 11 na unasema hicho ni kitalu, na kitalu maana yake kinasimamiwa kuanzia kupanda, kuanzia kulima, kutayarisha shamba, kulima, kupanda, kupalilia, kuweka dawa mpaka kwenye kuvuna, mpaka sokoni. Na ndio mfumo wa usimamizi wa kitalu cha mbegu. Mwananchi amelima mwezi wa 11, hakuambiwa kama amechanganya mahindi. Amelima wa 12, hakuambiwa amechanganya mahindi. Wa tatu hakuambiwa amechanganya mahindi. Mwezi wa nimesema wa 11, mwezi wa 12, Januari, Februari, unaenda kumwambia mwezi wa tatu amechanganya mahindi. Nilikataa hapa timu ya operation nikasema nani starter hii? Hamwezi kwenda kukata mahindi ya wananchi sasa hivi. Kama ni kukata mahindi mlitakiwa muwe mmesha washirikisha from the early beginning. Sasa hapo ambaye hakuwajibika kumsimamia huyo mkulima kuhakikisha kwamba anazalisha mbegu bora kuanzia Novemba mpaka Machi hazungumzwi. Mbunge aliyekataza, ambao sasa ilikuwa ni kama uharibifu tu, wala sio usimamizi tena. Operation hiyo iliyokuwa inaenda kufanyika kiholela, na actually walilenga tu kwamba wananchi tukienda kuwakatia mahindi yakiwa yanakaribia kuiva watatupa rushwa, hawatakubali mahindi yao yakatwe. Kwa hiyo hata hawakuwa na yule lengo lenyewe la kuboresha kitalu cha mbegu kama inavyozungumzwa. Lengo ilikuwa ni kwenda kuchukua rushwa kwa wananchi ambao mahindi yao yamebakiza wiki moja yaive. Ndio maana nikasema hii wala sio usimamizi wa sheria, hii nani starter. Siwezi kukubali. Kama ni usimamizi, mwezi wa 11 mngeona, Novemba mngeona, Disemba mngeona, Januari mngeona, Februari mngeona. Hamwezi kuwa hamkuwa na macho kutoka Novemba, muwe na macho leo Machi. Kwa hiyo itoshe tu kusema tena kwamba nawashukuru sana kwa taarifa hii na nafasi hii. Shukuru sana wazee wetu, Mzee Shilingi, Mzee Mgina, nyinyi viongozi wetu wa muda mrefu. Tunawashukuru sana kwa kushiriki haya mazungumzo yangu na waandishi wa habari, namna ya kuenenda vizuri ili kuhakikisha kwamba Uongozi tulio nao unaleta ustawi.
Kwanza ifahamike kwamba ni kweli tuna tatizo la kipindupindu ndani ya wilaya ya Meatu, na bahati nzuri ni kweli tumefanya msako wa kutafuta kaya zisizo na vyoo. Kwa hiyo watu wasipotoshe. Ndio maana nilikuwa nakungojea na kusikiliza mpaka mwisho ili uliseme hilo kwamba wasio na vyoo. Karne hii sio ya kutafuta watu wasio na vyoo. Kwa hiyo hawa watu hawana vyoo na ndio wanaosababisha kujisaidia ovyo ovyo, wanachafua vyanzo vya maji kwa sababu wanajisaidia popote na wanaeneza vile vile ugonjwa wa kipindupindu.
Ndio.
Na faini inayotozwa kwa shilingi 50,000 ni kwa mujibu wa sheria ambayo ilitungwa na baraza la madiwani bila kukinzana na sheria mama. Kwa hiyo inatozwa kihalali, kwamba hakuna watu wanakimbia. Mimi nadhani ingekuwa vema kama wangechimba vyoo tuone kama tutawafukuza. Na hakuna mtu yoyote alienda kuchukuliwa hela yuko kituo cha afya wala yupo kwenye foleni ya BVR kwamba anataka kuboresha taarifa zake, kwa hiyo yeye ameenda kusumbuliwa hapo. Hizo ni siasa za maji taka ambazo kuna watu tu wanataka kujipatia umaarufu, wanafikiria kwamba kumlinda mwananchi badala ya kumsaidia awe na choo na tupunguze maambukizi ndio siasa. Hiyo sio siasa, huko ni kutupotosha jamii na kutuharibia tu afya zetu, na mbaya zaidi yapo kwenye jimbo la Kisesa.
Okay.
Kwa hiyo hao wanaosema kutoka jimbo la Kisesa wanapaswa waambie watu wao kuchimba vyoo. Kwa nini?